Naendelea inshallah. Wa min haulai man yu'minu bihi, na katika miongoni mwao hawa washirikina wapo wanaoamini, wanapoisikia haki wanasema innahu ya'lu wala yu'la alayhi, iko juu kabisa, wala hakuna kitu kikubwa kilichokuwa juu ikiwa hapo. Haya, akasema Abul Walid, utrukhu wa sha'nu, mwachieni Muhammad na jambo lake. Mnataka kuendelea na masanamu, endelee, lakini mwachieni, kwa sababu atapokuja akafika juu, atapofika ikawa wao ni bora kuliko wote wengine, sifa pia tamko kwetu sisi Waarabu. Na akiangamia na hao watu kuwapiga hiari zao naangamia, sisi tukae peke. Utruku wa sha'nu, mwachie jambo lake. Kwa wako wanasema hivyo, na wako waliohusika maneno wakasema nini? Wallahi haya maneno hayatoki ila kwa Mwenyezi Mungu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka Muhammad Rasulullah. Hivyo walivyosema wengine. Na kwa hivyo unapokuta kama hii, au min haulai yu'minuna bihi, wanaamini nini? Bilkitab alladhi unzila ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bihi bilrasul wala bilkitab? Bilkitab inatajwa mbele, sio dhamir yaudu ila alkitab, au sio? Kwa hivyo hapa wakadhalika anzalna ilaika alkitab, asli ya sentence yote, theme yenyewe ni kule kushushiwa kitabu. Mfano wake, mfano alioshua kabla, kadhalika kama wale wengine walioshushiwa, sawa. Falladhina atainahum alkitaba, je, wale waliopewa kabla vipi? Yuminuna bihi bihadha alkitab, kwa sababu wanayakuta yameandikwa katika vitabu vyao na dalili Injili Barnabas, ndani yake mna kila kitu cha kuonesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili pia hivi sasa tunasema akina Ahmed Deedat na kina Zakir Naik na akina Ngariba na kina Kawemba na kina Uthman Matata na akina Mazinge na akina na akina na akina wote wamechukua kujadiliana na Wakristo kwamba tusome katika Kristo Uislamu unasema nini, utakuta wote katika Kristo. Na kitabu hichi kimetungwa, hata Yusuf Islam ka comment umuhimu wa kitabu kile. Cat Stevens Kuingereza, huyo alikuwa bwana muziki zamani, sasa mashallah. Basi kitabu hicho aliandika Muhammad in the Bible. Nataka kumjua Muhammad, kasoma kitabu cha Bible hicho hicho distorted, kilivyoharibiwa, utamkuta Muhammad ndani yake. Hicho hicho utakuta Uislamu ndani, hicho hicho utakuta sala, utakuta kila kitu. Jua kwa wamekiharibu chote, wamebadilisha na kutoa na kuzidisha na kutakavyo, lakini utamkuta Muhammad sasa. Kama halafu huyo aliotunga kitabu hichi, aliofasiri kitabu hichi, Ali Muhsin, anacho kitabu humo katika ukifungua katika mtandao andika Ali Muhsin, anasema other books written by Ali Muhsin. Moja katika hivi kitabu kidogo cha buluu, Let the Bible Speak. Allahu Akbar, Let the Bible Speak. Andika Let the Bible Speak, unaweza kupata na kitabu chote, maelezo yake yamo katika mtandao. So wacha Biblia iseme useme Uislamu kwa utaona ndani yake. Na ndio kwa maana Vatican yote imetaharak. Kapigwa kelele, jamani, zuieni hao watu hatari hao. Ulifanya mkutano sijui 80 ngapi ile, 84 sijui 80 ngapi, Mnazi Mmoja, siku tatu mfululizo vinachambuliwa Biblia kuelezea kwamba Biblia inasema nini kuhusu Uislamu. Mara kusikia haya mwaka 86 85 kitu kama hivi, na kesi tukaja zile siku tatu mfululizo. Siku hizo ndo alikuwa aking'ara Ngariba akawaemba. Siku hizo bado kina Mazinge hawajaanza kazi, akaingia na Uthman Matata. Siku tatu mfululizo watu wanasema sisi hatutaki mapristi wadogo wadogo, tunataka wale waliofikia mpaka ukardinali waje zao, tujadiliane kwa haki, tutafute ukweli kutokana na hicho hicho kitabu cha Biblia kilivyo hivi sasa. Hatutoi chochote kutoka Qurani, tutasema Biblia kinasema nini kuhusu Uislamu. Basi alikuwa makubwa sana kubwa sana, inafika hadi unatembea wewe katika Kariakoo, wallahi ushatembea siku zile zile, ikawa watu utamwona mtu kafungua keseti yake anasikiliza yale yaliyotoka katika muhadhara. Utamwona mtu kakusanya watu anasema tu, anatoka tu verses, sentences za Biblia, sisemi aya, sentences za Biblia wanatoa tu. Ilikuwa makubwa sana. Ukaona hapa patabadilika hapa mambo.
Vatican ilitaharaki ikatoa amri kupigwa marufuku asiendelee, hana ruhusa tena kupiga mihadhara kama hizo kwa muda. Alafu baadaye wakaanza tena kina Mazingi na mwingine. Sasa basi tunapokuja unasema haya, kwa nini kutaka kusupport haya maelezo ya nini ya aya inasema nini? Sawa eh? Akasema aya hii katika nini, falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi wa min haulai, na wale washirikina wanapoisikia haki, haki inafichika eh? Alhaqu ahaqu an yuttaba, na haki ni haki kufuatwa kwa sababu ni haki. Sawa, naam. Kwa hivyo hapa wama yajhadu biayatina, na hawazikatai aya zetu. Nani juhud manake nini? Kuijua haki lakini kuikataa kwa dhahiri, lakini moyoni unakubali kwamba ni sahihi. Hiyo ndio juhud. Wama yajhadu biayatina, wala hawazikatai ishara zetu, ila alkafirun, isipokuwa makafiri. Alkufru manake nini? Kwa English to cover, kufur cover, wamechukua katika Kiarabu eh? Na manake kufur kuficha haki isionekana, ikawa batili umeidhihirisha mbele, ndio makafiri wale eh? Hawa wako min aljahidin, wanayo juhud ile kukataa haki, wako wanaijua, na hawa wanaingia katika nini? Almaghdubi alaihim, walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile kuijua haki na kuipinga na kusimama kidete dhidi ya haki ili haki anguke. Lakini siku zote dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuanguka kabisa, na Mwenyezi Mungu akasema atahifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kuhifadhi vipi? Leo tizama, leo ulimwengu mzima nenda, hakuna nchi moja utakayepata ikawa watu hakuna alihifadhi Qurani yote. Wako nchi gani tukakwenda ulimwenguni leo? Aloshinda mwaka juzi katika mashindano ya Qurani, mwaka juzi aliyeshinda katika mashindano ya Dubai ya Qurani watu zaidi ya 70, sio wanakuwa katika mashindano eh? Aliyeshinda kutoka Amerika mtoto wa miaka 14, na mimi kishansalisha huko, kansalisha imamu wangu siku mbili tatu, soma nasoma, shafika miaka 15 ndio mtoto, mashallah. Aambia na mdogo wangu huyo na miaka 10, mwakani inshallah nakwenda Dubai naye. Sijui kwa kaja tena mwaka jana hajaja. Anakuja na Dubai naye anashirikisha, maliza juzu ngapi sijui. Nenda zako Thailand, nenda zako si wapi, nenda zako Argentina, nenda wallahi utakuta kila nchi kuna mtu aliyehifadhi Qur'an. Si ndio kuhifadhi Qur'an? Na kila mmoja, hakuna mmoja anasema akabadilisha neno ndani yake. Leo kinyume chake hakuna, wala huwezi ukenda katika nchi yoyote ya Kikristo sasa ukapata hata watu wanaofika 40 au 30 waliohifadhi Biblia yote. Makristo wote hawajui chochote hapo. Wanazo quotations za aya astaghfirullah, za sentensi maalumu ambazo ndio leo wanazitumia kwa kuwadanganya. Wakati Ahmed Deedat anashindana na mwanamke mmoja ana masters asili yake kutoka sijui ya nchi za hizi za India wapi, sio Sri Lanka, sio wapi, lakini kazaliwa Uingereza na kasoma kule akamaliza mpaka masters, ikawa tunafanya kazi pamoja naye. Siku hizo alikuwa Deedat kaja Abu Dhabi akafanya Deedat Talks to a Family cassette moja, na mimi nilikuwa nahudhuria, na yeye kajifanya ndo anajua sana Biblia. Kila akielezewa Biblia anasema hivi, mbona sisi hajatusomesha kanisani? Mbona they didn't teach us this in the church? They didn't. Akaambia wao nafikiri wale lazima watakusundisheni nyie katika kanisa. Wallahi sentence hii kaisema, unafikiri wale hao kusundisha mapristi wenu watazimu, watakuja wakufungulie katika kitabu chao, wakufungulie Ezekiel 23 verse 21 mpaka nini? Nenda kafungua Ezekiel 23 kama unaweza kusomea mbele yangu wewe. Mambo ya laana na ufisadi na uchivi uliokuwemo. Anasema George Bernard Shaw, anasema kitabu cha Biblia kisiwekwe hadharani watu wakisoma, kitieni behind locks, zifungeni kwa matusi yaliyokuwa ndani yake. Leo fungua Numbers utazame yalikuwa. Fungua Ezekiel 23, wallahi huwezi kusema mbele ya mkeo na watoto wako.
Ndugu wawili Assyrians, Baholiba na Sinani hivi wakikaa wakienda katika maskari wa Assyrians wakifanya laana yao, wakifanya nini, zina ya Allah. Alipoambiwa nani, James Swaggart kaambia katika munadhara, katika debate, anamwambia sikiliza Jimmy Swaggart, kama utaweza kumsomea Ezekiel 23, mimi sina pesa na dola 100 tunaweza kukupa. Ah, sijui nikamwambia kama soma, kama unaweza kusoma. Basi bana, mbele ya watu umma anaweza kukataa challenge? Hawezi kukataa. Alipita akasoma kwa spidi, hakuna yote aliyosikia kitu. Sisome kaambia wenye vitabu yenye internet wafungue Ezekiel 23 wataona haya. Sasa vitabu kama hivi, vitabu cha Mwenyezi Mungu kweli, eh? Na Mwenyezi Mungu anasema wa yakhluqu mimma ya'lamun, na anaumba kutokana na yale maji unajua tu. Hata sema indafiq, na anapokuwa lazima itajwe katika sura al-Qiyama mwisho, min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wa untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Inapokuwa maudhu muhimu sana. Je, huyu aliofanya hivyo kuumbeni kutokana na manii hawezi kuhuisha? Inapokuwa pale inahitajika kutamkwa manii tu, lakini yakhruj kaumbwa khuliqa min ma'in dafiq. Hebu niambie, ndo maji yenye kuchupa chupa ina uchimvi gani ndani yake? Wa yakhluqu mimma ya'lamun, na anaumba kutokana na elimu mnayojua nyinyi mani. Lakini wakati unapokuwa serious, money is called money, call a spade a spade. Au sio bwana? Wakati mwingine utaona Biblia, kuna Good News Bible ambayo nalo mimi ndani yake ukifungua Numbers, chapter Numbers, utaona picha zile sketch za line, mwanamke pamevimba mbele juu kidogo na nyuma sehemu ya chini imevimba na manywele marefu hivi, halafu mashairi ya kubembeleza mwanamke. Kitabu cha Biblia. Bwana, tunafunga darasa leo hapa, inatosha kwa hivyo tunasimama katika aya 47 tunamaliza wama yajhadu biayatina, wala hazipingi ishara zetu ila alkafirun. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi